Hali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV, na ni kama mara kwa kwanza kabisa na kukumbusha tena, usisahau kusubscribe maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video. Utakuwa umetisha kinoma noma, kwa sababu utakuwa umejihakikishia kupata update na news zote ambazo tutakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Sasa hii leo nimekusogezea moja update kubwa sana ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa, ni kuhusiana na mchezaji au kuhusiana na hatima ya mchezaji ambaye golikipa namba 1 katika klabu ya Simba. Namzungumzia hapa Aishi Manula ambaye alikuwa katika wakati mzuri sana toka klabu ya Simba ilipokuwa katika performance yake ile ambayo watu wengi sana walitamani kuiona ikiendelea hivyo, na ni kwamba mchezaji huyo Aishi Manula tayari ameshajiunga na klabu ya Azam FC kutokana na kutemwa na klabu ya Simba na kuona kwamba kurudi katika klabu ambayo alishakuchezea hapo miaka ya nyuma, na kwamba Aishi Manula kwenda Azam si mgeni kutokana na kwamba tayari ameshawahi kukicheza au ameshawahi kudaka pale kipindi hajawa na Simba. Kwa hiyo pale ni kama nyumbani kwake. Kwa hiyo kwa Aishi Manula si mgeni sana. Kwa hiyo ni kwamba mchezaji huyo ametemwa na klabu ya Simba na ni kutokana mchezaji huyo kukumbwa na majeraha kadha wa kadha. Kwa hiyo klabu ya Simba imeona kwamba kuona kwamba mchezaji huyo kukumbwa sana na tatizo hilo kwao itakuwa ni tatizo au itakuwa ni changamoto kutokana na kwamba klabu itahitaji mtu ambaye anakuwepo kwa asilimia kubwa kutokana na kwamba kutokuigharimu timu. Kwa hiyo kwa Aishi Manula kutokana na majeraha ambayo amekuwa akimkumba mara kwa mara, nadhani ndo sababu pekee ambayo imefanya Simba Sports kutemana naye au kuachana naye, kwa sababu klabu ya Simba inahitaji wachezaji ambao wanakuwa fiti kwa muda mrefu, ambao hakumbwi na majeraha ya mara kwa mara, kutokana na kwamba wanapokuwa wanahitajika katika kutekeleza majukumu yao ya klabu basi wawe fiti muda wote. Kwa hiyo kama itatokea emergency au dharura za kupata majeruhi, basi ni kitu ambacho kiwe cha muda mfupi, kisiwe ambacho cha muda mrefu, kwa sababu kiwa cha muda mrefu basi itaweza kuigharimu timu na kushindwa kufikia malengo ambayo inahitaji kupafikia. Kwa hiyo nadhani point kubwa ambayo imewafanya Simba Sport kutemana na Aishi Manula ni kutokana na majeraha ambayo imekuwa akimsumbua mara kwa mara, na mara kadhaa ambapo alivyokuwa akipata majeraha basi anaweza kukaa nje muda mrefu, na kitu ambacho kinakuwa kinaigharimu klabu au timu. Kwa hiyo anapokuwa anahitajika yeye basi atakuwa yupo katika kujuguza majeraha, na ndicho ambacho kimefanya Simba waone namna gani ya kufanya backup ya mchezaji huyo ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa fiti sawia kabisa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Aishi Manula kwenda Azam FC si mara ya kwanza. Ni mchezaji ambaye alisha kucheza pale na ameweza kuitumikia Azam kwa muda mrefu kidogo, na kwenda Simba pia ni klabu ambayo kachezea naye muda mrefu na kurudi Azam si kitu ambacho kigeni na kitu ambacho kushangaza sana. Lakini tunachosema kwamba tunamtakia kila la heri katika changamoto yake mpya katika klabu ambayo alishakuichezea hapo awali, nazungumzia Azam FC. Sasa mwanafamilia, kama ni mara ya kwanza kabisa.